Tulikotoka hali haikuwa hivi. Kwa nini leo? Na mbona hatuoni wale wanaohusika wakikemea hali hii? Haya yanayofanywa kuhusiana na hizi chaguzi yalipangwa. Tunahitaji katiba mpya.
Leo tumemtembelea mzee wetu ambaye ni mchungaji Daktari Steven Kimondo ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali, lakini msingi wa yote ni uelekeo wa taifa letu hapa tulipo, lakini tulikotoka, hapa tulipo na tunakoelekea. Mimi ninaitwa Kevin Dabila na wakati huu nitamkaribisha mzee wangu ili aweze kuanzia pale ambapo alifikiri anaweza kuanzia. Karibu sana.
Ninaitwa mchungaji Daktari Steven Kimondo, ni mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninapenda kutaka kuzungumzia hali ya nchi yetu na jinsi mambo yanavyokwenda. Bahati nzuri mimi nimeishi, nimekuwepo tangu enzi za Mwalimu Nyerere, na wakati ule Mwalimu Nyerere akiwa rais wetu tulikuwa tunajisikia fahari sana. Ukienda popote katika nchi nyingine hapa Afrika na duniani kote, kisema nimetoka Tanzania, tulikuwa tunajisikia fahari kwa sababu ya jinsi kiongozi wetu alivyoiumba nchi na kuitengeneza na mchango wake wa nchi katika ukombozi wa Afrika. Walitujengea heshima kubwa sana, na nchi nyingi za Kiafrika wakimwona Mtanzania walikuwa wanampa heshima ya pekee kutokana na jinsi nchi ilivyokuwa ikichangia katika maendeleo ya Afrika na ulimwenguni kote. Baadaye mambo yalianza kubadilika badilika, na hasa katika kipindi cha miaka ya karibuni ambapo chaguzi zetu haziendi kama ambavyo watu wengi wangetarajia, ukianzia ndani ya vyama, lakini pia na chaguzi za kitaifa. Kwenye vyama nafikiri hakuko salama, na kutokana na kutokuwa na salama katika chama kimoja kimoja, wanapokuwa sasa wamepata wagombea wao kuingia katika kugombea nafasi za ushindani na vyama vingine, imani imepungua. Kwenye vyama wagombea wanaingia au tunaingia kwenye chaguzi za kitaifa wakati kwenye vyama walishajeruhiana, kwa hao hawawi na umoja kushirikiana wakati wa kampeni. Lakini pia kitaifa tumekuwa tukisikia wagombea wa vyama fulani kuenguliwa, na wakati mwingine kura kuibiwa. Haya nafikiri yanachangia kwa kiwango kikubwa sana kuwafanya wananchi wakate tamaa, wasione umuhimu wa wao wenyewe kuendelea kushiriki katika chaguzi zinazoendelea. Mfano mzuri, hivi karibuni mimi nilienda kujiandikisha kwenye eneo langu la mtaa.
Nilishangaa tofauti na nilivyozoea kuona hamasa ya wananchi kupanga misururu na kujiandikisha. Sikuona watu. Mimi ilinichukua dakika 2-3 kumaliza zoezi la kujiandikisha, nikaondoka na sikuacha mtu. Nilifikiri sana, nilitafakari sana na nikajiuliza ni sababu gani inafanya wananchi wafe moyo hivi. Sababu ndo hizo nilizozisema kwamba kwanza, hii migogoro inayokuwemo ndani ya vyama inachangia kuwafanya wananchi wasiwe na hamasa kama walivyokuwa nazo huko nyuma. Lakini pia haya jinsi chaguzi zenyewe zinavyoendelea, wananchi wanaona kwamba labda hawana sababu ya kuendelea kwenda kuchagua kwa sababu wanadhani viongozi wameshakuwa na watu wao tayari ambao wanasubiri watangazwe. Sasa haya si mambo ya kufurahia, ni mambo ambayo yanahitaji kama taifa tujitafakari, na hasa viongozi wanaosimamia hizi taratibu za uchaguzi. Hii nchi ni yetu wote, sio ya watu wachache. Tunahitaji kutafuta namna ambayo tutahitaji tuwe na umoja wa kweli, mbali na tofauti tunazoweza kuwa nazo, kwa sababu hatuwezi kukubaliana katika kila jambo, lakini tutambue kwamba sisi wote ni watoto wa mama Tanzania. Kwa tupalilie, tutengeneze umoja ambao utatufanya watu wote tuionee nchi yetu fahari. Na kama kuna tofauti zitakazotutofautisha kama vile kuwa fulani yuko chama fulani na mwingine yuko chama kingine, haya ni mambo ya kawaida. Na katika tofauti tukizitumia vizuri ndipo tutaijenga nchi yetu vizuri kuliko wote tukifikiri kwa pamoja. Hilo halitawezekana. Maendeleo yanategemea pia na misuguano kuwepo, lakini misuguano ambayo ni positive, misuguano ambayo inatufanya tuweze kufikiri vizuri zaidi na kufanya mambo yetu kwa ubora zaidi. Sasa nimesema kipindi cha Nyerere kulikuwa na utulivu mkubwa, lakini sasa hivi hazipiti siku, haipiti wiki, haupiti mwezi kusikia mtu amepotea, kusikia mtu ameuawa. Lakini cha kushangaza zaidi, kinachonishangaza mimi, kwamba viongozi wetu ambao tungewategemea kukemea hali ya namna hii, sauti zao hazisikiki. Wananchi wana kilio, wana majonzi mengi. Kina mama, kina baba wamepoteza watoto wao, kina kaka, kina dada wamepoteza ndugu zao. Hali hii haileti afya kwa taifa. Watu waliopewa fursa za kusimama kwa niaba ya wengine, ikimaanisha viongozi wetu, wanahitaji kukemea mambo haya. Huku kulealea huku ndiko ambako nimesema awali kwamba kunatufanya wengine tusijisikie fahari kusema mimi ni Mtanzania ninapokuwa katikati ya watu wa mataifa mengine, kwa sababu sifa njema iliyokuwepo siku za nyuma haipo. Sasa hivi taarifa wanazozisikia kuhusu Tanzania ni za kuiba kura wakati wa uchaguzi, watu kupotea na kuuawa bila sababu, na wale tuliotegemea wahakikishe ulinzi wa mali na raia hatuoni wakifanya kazi hiyo. Sana sana unaona kama vile Wamejiengua kwenye uwajibikaji wao wa kawaida, wanafanya kazi kwa kuwatumikia baadhi ya watu kwa masilahi binafsi. Hii si hali njema kwa taifa. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wetu, tunawaomba watimize wajibu wao, watumie nafasi zao walizonazo kama viongozi kufanya kazi kwa ajili ya wananchi ambao kimsingi ndio waajiri wao. Wawatumikie wananchi. Mimi ni msomaji wa Biblia. Nakumbuka msemo wa Bwana Yesu katika Injili ya Marko sura ya 10. Mahali fulani anasema yeye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kuwatumikia watu. Na katika hatua hiyo ya kuwatumikia watu alikuwa tayari kupoteza maisha yake kwa ajili ya watu. Huu ndio mfano bora wa uongozi, kwamba kiongozi asijione yeye ni mtawala. Kiongozi ajione kwamba yeye ni mtumishi wa watu, kwa hiyo awatumikie watu. Asilale usingizi kwa ajili ya kufikiri namna anavyoweza kuwatumikia watu wake katika ubora unaostahili. Lakini kiongozi asifikiri kwamba anakuwa kwenye nafasi ile kuitumia kujilimbikizia mali au kuwatumikia watu wachache kwa faida yake yeye binafsi na hao wanaowatumikia. Tutakuwa tumepotea. Yamefanyika haya na yanafanyika haya Tanzania. Ombi langu ni kwamba tujirekebishe kama taifa, turudi kwenye mstari, tuirejeshe heshima ya Tanzania kwa mataifa kama ilivyokuwa kipindi cha Mwalimu Nyerere. Mimi niliwahi kuishi na kusoma South Africa. Nikiwa kule wa South Africa waliojua mchango wa Nyerere, tulipowaambia tumetoka Tanzania, walikuwa wanatushangilia wakisema Tanzania ni watu wazuri, wametusaidia kupata ukombozi kwa nchi yetu. Kwa tulikuwa tunaona fahari, lakini hali imebadilika. Mambo si kama leo, sio kama ilivyokuwa huko nyuma. Mambo ya aibu. Mimi nashangaa na nasikitika kwa kweli. Vya huko magharibi wamepata viongozi wao ambao sasa ndo wanaipiku Tanzania, kwamba wanafanya mambo ya heshima kwa nchi zao. Sisi tuliokuwa na heshima hiyo zamani, heshima yetu imeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo naomba turejee kwenye mstari. Viongozi wetu tusaidieni, timizeni wajibu wenu kama mlivyoapa kikatiba. Watendeeni haki wananchi wa Tanzania. Msiwaumize na kuumiza mioyo yao. Na uchaguzi huu unaoendelea, hebu onyesheni kwamba tumerekebika. Acha watu waamue wao nani wanataka awe kiongozi wao katika mitaa yao. Tendeni haki, lakini mjue kwamba msipotenda haki, Mungu yupo, mtawajibika mbele zake siku moja. Kukwepa ghadhabu ya Mungu, tendeni haki kama mlivyokula kiapo cha kuwa viongozi. Kwa upande wa wananchi, najua wengi watakuwa wamekata tamaa kutokana na vitendo wanavyoviona, wanavyofanyiwa wakati wa uandikishaji na Watu wao kuenguliwa. Ushauri wangu, msikate tamaa, shirikini katika uchaguzi, chagueni watu ambao ninyi mnaona watawafaa. Na hapa niongeze, msichague fulani kwa sababu ni wa chama chako. Chagua fulani kwa sababu naona anazo sifa za kuwa kiongozi. Na hapa niseme zaidi kuhusu wanachama wa CCM, chama tawala. Mkichagua vibaya kwa sababu tu ni wa chama chako au umelazimishwa na kiongozi wako mchague fulani, ujue mambo yatakapoharibika hayataharibika kwa wapinzani peke yao. Na nadhani haya mmeyashuhudia kwa kipindi kirefu. Kama hali ngumu inatokana na kuchagua viongozi wabovu, inatokea inakuathiri na wewe. Sasa muwe mmejifunza, chagueni mtu kwa sababu mnaona anazo sifa za kuwa kiongozi bila kujali anatoka chama gani. Cha Mungu. Chagueni wenye maadili mema. Chagueni viongozi ambao mnajua watatenda haki, watatumia nafasi zao vizuri, sio kwa kuwaumiza wengine. Na kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja mwaka kesho, na neno kwa vyama vyote, chama tawala na vyama vya upinzani. Ninaomba chama tawala, tengenezeni mazingira ya kuwepo uchaguzi wa haki mwaka kesho, na waandaeni watu wenye maadili na wacha Mungu kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Lakini msituandalie watu ambao watakuwepo kwa ajili ya kutekeleza masilahi mnayoyataka ninyi. Kwa vyama vya upinzani, ninawaombeni kuweni na umoja, jiandaeni vizuri kwa uchaguzi unaokuja. Nionavyo mimi ni kama watu walikuwa na imani na ninyi, lakini kwa jinsi wanavyoona mambo yanavyokwenda katika vyama mbalimbali vya upinzani, wanaona wamekata tamaa, kwa sababu hawana tumaini tena kama walivyokuwa na matumaini huko nyuma, kwa sababu ya jinsi wanavyoona kwamba kwenye vyama vya upinzani hamna umoja. Mara nyingi mnatumia muda wenu kugombana nyinyi kwa nyinyi na hamtendeani haki. Kwa hiyo mnawakatisha tamaa wananchi. Kwa ninawasihi na ninawashauri kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaokuja mwaka kesho 2025, hebu jirekebisheni, tuanze upya. Andaeni wagombea wazuri, ondoeni mizengwe ya wakati wa chaguzi za ndani ya vyama vyenu, ili muwape fursa wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna jambo sikusema pale mwanzoni kwamba ni kwa nini labda hamasa ya watu kujiandikisha imepungua. Mimi nafikiri ni kutokana pia na chaguzi za ndani ya vyama, baadhi ya vyama, kwamba wameumizana huko, haki haikutendeka. Kwa hiyo kuna watu ambao wamesema sasa tuone. Sasa tusipojifunza kwa haya, hatutakuwa na nafasi nyingine tena ya kusimama mbele ya watu kwa ufahari na kuwaambia kwamba tunataka mabadiliko katika nchi yetu. Kwa ndugu zangu, ninawasihi na kuwaombea maandalio mema kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, lakini pia kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais hapo mwakani, mwaka 2025. Na kutokana na umuhimu wake, si swali ambalo unaweza ukapata jibu la mara moja. Umesema kweli kwamba muda ni mfupi, na ni kweli muda ni mfupi. Ninasikitika kwamba ile mori iliyokuwepo mwanzoni kama ingelikuwa imeendelezwa. Nakumbuka kipindi cha nyuma yalikuwepo madai na maandamano kwamba tunataka katiba mpya. Sasa sijajua ni kitu gani kimenyamazisha hilo. Sijui, labda ndo ile hali ya watu kukata tamaa, lakini nilifikiri ni njia mojawapo ambayo ingeweza kuleta msukumo kwa viongozi wa nchi kuona kwamba wananchi wana haja na hiki, tukifanyie kazi. Lakini sasa kumepoa. Kwa sina wazo jipya kwa sasa kwamba tunaweza kufanya nini, lakini ni kusema tu tusife moyo, yale tunayodhani tunaweza kufanya kwa sasa, kuhamasishana na kushawishi mpaka viongozi wetu wasikie kwenye masikio yao kwamba jambo hili ni la msingi. Kwa kweli mabadiliko ya katiba ni kitu cha msingi sana. Sasa tutalisemea wakati gani na kwa nguvu ya kiasi gani? Mimi sio nabii kwamba tunaweza kufanya kwa namna gani, lakini mawazo yangu ni hayo. Laiti kama tungelikuwa tumeendelea na ile kasi iliyokuwepo pale awali, bila shaka tungeweza kuwa na matumaini, lakini bado tusife moyo. Viongozi wetu tuendelee kuwashawishi, kuongea nao, kuwaambia ili watambue kwamba Watanzania wanahitaji katiba mpya. Na katiba mpya mimi sioni kama ingelikuwa ni kazi kubwa, kwa sababu hiyo kazi ilishafanyika tayari, kazi ambayo Tume ya Warioba iliifanya. Tungeweza kuanzia pale, hata kama pengine baadaye tutahitaji kubadilisha hapa na pale mahali padogo, ingewezekana. Kwa tunao msingi mahali pa kuanzia. Tume ya Warioba iliyokusanya maoni kutoka kwa wananchi iliweka mambo vizuri, tukiyazingatia yale, nafikiri tutafika. Kwa hicho ndicho ninachoweza kusema katika hilo katiba mpya. Kwa wananchi tusinyamaze, tuendelee kupiga kelele kwamba tunahitaji katiba mpya, na kwa kweli hii itakuwa ni jibu kwa mambo mengi ambayo yanalikabili taifa letu. Mimi nafikiri swala la uchaguzi sio gumu, isipokuwa linafanywa gumu na wale ambao kwamba kwa kufanya hivyo wanaona wanapata faida. Ni maoni yangu hayo, kwa sababu tulikotoka hali haikuwa hivi. Kwa nini leo? Na mbona hatuoni wale wanaohusika wakikemea hali hii? Yaani, kwa mtu anayefikiri kwamba haya yanayofanywa kuhusiana na hizi chaguzi yalipangwa. Kwa hiyo hao ndio ambao wanatupeleka kubaya kama mambo yataharibika. Hao wana nia yao mbaya, ovu. Lakini mimi nashauri watu, kila mtu kwa imani yake, pamoja na mambo mengine yote, wayaweke mambo haya mbele za Mungu, wamwambie Mungu, na ninaamini Mungu anajibu, ingawa sio lazima iwe kwa wakati tunaotaka sisi, lakini Mungu anasikia na anajibu. Sasa kama kuna vitendo hivi viovu vimefanyika kuhusiana na uchaguzi huu, ofisi zinafungwa, lakini hatuoni wale waliowapa hizo ofisi hao watu kusimamia zoezi la uandikishaji wakikemea. Na ndio maana nasema Haya mambo basi yalipangwa. Sasa uchaguzi hauwezi kufutwa. Bado ninashauri wananchi, jitokezeni, mwende kwenye boksi la kura. Hata kama mgombea atakuwa mmoja, una haki ya kusema hapana, unapiga kura ya hapana. Si tuliambiwa kwamba hakuna mtu wa kupita bila kupingwa? Kwa hiyo una haki ya kupiga kura ya kusema mmemleta huyu lakini hafai, unapiga kura ya hapana. Ila usibaki nyumbani, kwa sababu kibaki nyumbani unawapa nafasi wale watakaosema ndio, hata watakapokuwa wachache, kwa kura zao watampitisha mtu ambaye wewe unaona hafai. Sasa pamoja na kushiriki na kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni msingi wa uchaguzi mkuu, ni sahihi kabisa, lakini tunafanyeje katika mazingira haya? Bado mimi nasema tuendelee kushawishiana, tuendelee kujiandaa vizuri, ili mbele za Mungu isije akapatikana kiongozi ukaja kusema mimi sikumchagua, mimi sikupiga kura. Kumbe ungeshiriki ukapiga kura, kura yako moja ingeweza kusema huyu hafai. Kwa tushiriki chaguzi, lakini tuendelee kupiga kelele katika yale, kukemea yale ambayo tunaona yanaenda ndivyo sivyo. Hayo ndiyo maoni yangu, kwa sababu hatuna namna, lakini ni lazima tushiriki uchaguzi tukijua kwamba kura yetu, kura moja ina thamani na kura yako wewe ina thamani, basi kaitumie ipasavyo. Ninafikiri kusema katiba iliyopo inatosha. Bila shaka wanaosema wengi ni wa chama tawala, na kama wazo langu hilo ni sahihi, ninasikitika kusema basi watakuwa ni wajinga. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu chama hicho hicho ndicho kilichounda tume ya Warioba. Kama kiliunda tume, kiliona haja ya kuwepo kwa katiba mpya. Sasa kwa sababu matokeo ya ile rasimu kutoka mawazo ya watu wananchi yalienda kinyume na matarajio waliotaka wao, ndio maana wakavuruga ile katiba, haikuweza kupitishwa. Kuna mambo mazuri sana ambayo tume ya Warioba iliyafanya. Kati ya hayo, na ndiyo wanayoogopa watu wa CCM, ni kuwepo kwa mgombea binafsi. Wanaliogopa hili kwa sababu hata ndani yao wanajua wakiwafanyia vibaya watu wao watatoka wakagombee kama watu binafsi. Hilo moja. Lakini lilikuwepo pia jambo lingine limo katika rasimu ya Warioba kwamba wananchi wawe na mamlaka ya kumuondoa mbunge bungeni, kumwajibisha kama wanaona hafanyi kazi vizuri kama walivyotarajia. Sasa hayo chama tawala hawataki. Lipo jambo lingine kwamba mtu Akitumikia ubunge mfululizo kwa miaka fulani asiruhusiwe kugombea tena, wapewe nafasi watu wengine. Sasa hilo ni jambo chungu kwa waliozoea kwa madarakani. Na kwa kweli kuna watu ndani ya CCM wamekuwa wabunge tangu mimi nasoma shule, hawataki kutoka. Kwa sasa ukiwawekea hiyo, na tena hawa bahati mbaya hawa ndio tuliosema waende sasa wakapige kura ya kupitisha rasimu ya Warioba. What do you expect? Unategemea wangefanyeje? Kwa hiyo rasimu iliyoandaliwa na Tume ya Warioba, kwa maoni yangu, ina mambo mengi mazuri ambayo viongozi waliomo kwenye Chama cha Mapinduzi leo hawayataki kwa sababu yanawanyang'anya kitumbua mdomoni. Lakini kwa mwananchi wa kawaida na yeyote mwenye akili timamu, Warioba sio mtu mjinga na ni kati ya watu wanaoheshimika katika taifa hili. Asingeleta mambo ya kipuzi, alileta mambo mazuri ya kwamba sasa hivi watu wanazungumza kwamba mahakama hazitoi haki sijui nini, na ni kweli, kwa sababu jaji mkuu anaogopa kwamba akienda kinyume na yule aliyempa huo wajibu atapoteza kazi. Lakini mahali pengine nchi za wenzetu, nafasi kama hizi rais hawi na mamlaka ya kumuondoa huyo mtu. Marekani nasikia anaondoka mtu kwa umri, kwamba amekuwa mzee sana, akili yake haifanyi kazi vizuri, au ni mgonjwa au amekufa. Kwa hiyo rais anayeingia madarakani anayekuta labda katika kipindi chake ndo mmoja wa hao majaji amekufa, ndo anapata nafasi ya kuteua mwingine. Lakini hata anapoteua majina yanajadiliwa na bunge. Sasa sisi ni kichwa kimoja tu, akifikiri kwamba namtaka huyu, inakuwa hivyo. Na ndivyo ilivyo leo. Akisema leo namtaka mkwe wangu asimamie uchaguzi, itakuwa hivyo bila kuangalia uwezo. Kwa hiyo mi nafikiri tunapofikiri katiba mpya, mimi ningesema hebu tuelekeze macho yetu na mioyo yetu kuombea kwa Mungu ile rasimu ya Warioba ndo tuanze naye.
Ni maoni ya Daktari Steven Kimondo ambayo alikuwa anayatoa kwa siku ya leo, ambapo amezungumzia masuala mbalimbali, lakini msingi wa yote ni kuijenga Tanzania iliyo imara kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kuelekea uchaguzi mkuu wa 2024 2025. Ni muhimu tukashiriki kikamilifu sisi kama Watanzania kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa 2024 2025. Mimi ni kushukuru kwa kuwa pamoja nasi, tukutakie siku njema, uwe na wakati mwema. Asanteni sana.